Mwalimu, habari za wakati huu?
Da, salama na kwa kipekee lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kwa kufika hapa. Tupo katika jambo kubwa na jambo la kitaifa. Tunasema sisi Yanga Sports Club ni sehemu moja wapo ambao tunaamini kurudisha katika jamii ni sehemu moja wapo ya kazi kuu ya hii klabu tangu ilipoanzishwa. Tuko hapa kurudisha kwa jamii kwa sehemu moja au sehemu nyingine. Ni sawa, ni kama tu unaenda kutoa msaada kwa watoto yatima, vyakula au kutoa uniform kwa watoto wenye changamoto au kwenda kufanya jambo lolote. Lakini sisi Yanga Sports Club tumekuja katika hospitali ya Temeke ya Rufaa, tumeamua kufanya usafi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na vile vile tutatoa chochote ambacho tulibakiwa na Mwenyezi Mungu kuwapa watu ambao wamepata changamoto ya afya hapa hospitali ya Temeke ya Rufaa. Kwa kipekee ni lazima nishukuru uongozi wa Yanga Sports Club makao makuu, ni lazima nishukuru uongozi wa hospitali ya Temeke, na vile vile lazima niwashukuru wanachama, wapenzi, washabiki wakereketwa na wananchi wengi wao kwa umoja wao wamekuja kufanya usafi katika hospitali ya Temeke kwa kutuunga mkono.
Wanasema moja kati ya faida kubwa wanaoipata Yanga kwenye matukio haya ni shukrani zile za watu ambao wanaenda kupelekewa. Yaani charity mnazozifanya zile shukrani zao pia inawabariki Yanga sana kupata matokeo. Je, ni kweli?
Hiyo ni kweli, na Yanga ndio klabu ya kwanza katika nchi hii wa kuanzisha hizi charity. Na umeona sisi tumeanzisha na wengine nao wanaamua kuiga kwa zile baraka ambazo tulikuwa tunazozipata, na wengine nao wamepata wivu nao wanahitaji hizo baraka. Ndio unaona leo Yanga tumefanya, wengine sijui jana wamefanya, kesho watafanya. Lakini muasisi wa yote ya challenges zote hizi, charity zote ambazo tunazozifanya ni Yanga Sports Club makao makuu, na Yanga pamoja chini ya utawala wa Engineer Hersi Said chini ya makamu wake Arafat pamoja na kamati ya utendaji ndio walianzisha hii idea, ili wazo kurudisha katika jamii, kufanya charity mbele ya jamii na kufanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu pamoja na watu ambao wanaenda kuwahudumia. Kwa sisi kama Yanga Sports Club tunafurahia kwa hili jambo ambalo linaendelea, na sisi kama mashabiki na wanachama tunaendelea kufurahia kwa hili jambo ambalo linaenda kutendeka, lakini vile vile ambao wanaenda kutendewa nao wanafurahi zaidi kwa sababu wanajua kuna watu ambao tumewaacha nyumbani wamekuja kutupa support. Kwa maana yake mtu ambaye yuko hospitali, yupo kwenye kitanda, au mtu mwenye changamoto yote ambaye yuko hospitali anafahamu kuwa hakuna ndugu zao ambao wamewaacha, na sisi kama ndugu zao tumekuja kuunga mkono na tumekuja kuja kuwajulia hali za afya zao.
Kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 4 pale Benjamin Mkapa. Nini hasa Mwalimu Yanga unakitarajia kwa msimu huu? Tayari umeshaingia kwenye vilele vingi vya wiki ya mwananchi. Wewe kuingia uwanjani kwenye siku za wananchi ni kawaida yako. Hii ya mwaka huu kipi hasa ama hamu yako ni hipi sasa kuelekea kilele hicho?
Kwanza katika kilele cha wiki ya wananchi kutakuwa kuna surprise nyingi. Surprise moja hapo ni kama mnafuatilia page yangu ya Instagram. Yes, tulianzisha ile challenge ya kumpa kiungo bora kama tuzo ya mashabiki kwa Aucho. Naamini kwa kijawahi kufanyika katika ardhi ya Tanzania, mashabiki kuona mchezaji wao mwenye thamani anaweza kupewa tuzo. Na mimi kama yes ni mratibu wa hilo jambo, naamini itakuwa ni jambo jipya ambalo halijawahi kufanyika hususani katika ardhi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hilo ni jambo jipya. Lakini jambo jipya zaidi, tutarajia mambo ambayo kulingana na wadhamini ambao wanaenda kupromoti au kusimamia hiyo mechi pamoja na tukio kwa ujumla, tutategemea surprise nyingi zaidi. Leo mmesikia hatujaona ni nani msanii gani ambaye atakuja, lakini nasikia kuna msanii mkubwa barani Afrika, watu ambao wanamtamani kumuona, nasikia analeta. Kwa hiyo maana yake ni surprise. Mimi tangu nizaliwe kama ni kweli siye kumuona Diamond ana perform. Kwa atakuwa mara ya kwanza na kile ya wananchi namuona Diamond ana perform. Kwa maana yake kama mimi nitapata faraja na nitapata amani. Lakini kwa ujumla zaidi, kwa wanachama na wapenzi ni muda mwafaka wa kukata tiketi. Tiketi zinakimbia sana. Kwa isiye ikafika siku ya Jumapili ndio katafuta tiketi, ambao tiketi sasa hivi naambia ziko mtandao na ziko sehemu nyingi nyingi ambao wanauza hizo tiketi kwa ajili ya kilele cha wiki ya wananchi. Kwa tuambie tu wananchi, tuambie wapenzi wakereketwa, tiketi zinakimbia. Wakate tiketi mapema, waweke tiketi yake mfukoni, waende kuna tukio la kitaifa.
Tukitoka kwenye tukio la wiki ya mwananchi tarehe 8, mtani huyu hapa Ngao ya Jamii. Kumbukumbu ni kwamba mtani alichukua Ngao ya Jamii mikononi mwako pale Tanga. Hapa unakutana naye kwenye nusu fainali ya pili baada ya kwanza kuchezwa pale Zanzibar kati ya Coast na Azam. Nini hasa tutarajie? Na mtani amecheza michezo ya kirafiki, hujaiona kwenye TV, kwa hiyo mtani humjui. Huogopi Mwalimu Yanga?
Kwanza muuliza swali zuri.
Umesema kuhusu mechi ya mtani. Jambo la pili, jambo la kwanza, tunaenda kwenye dabi. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya timu ya Simba hawajawahi kucheza dabi tangu waumbwe katika maisha mwao. Unanielewa? Yaani Mkwaru hajawahi kucheza dabi ya Ghana au hajawahi kucheza dabi ya Uganda. Nikisema Joshua Mutale anatoka Power Dynamos, hajawahi kucheza dabi ya Zambia. Nikizungumza hao wachezaji wa kina Sichu Chamao, kina Ao, wote hawajawahi kucheza dabi. Kwa mara ya kwanza Simba anaenda kucheza under pressure kwa sababu wachezaji ambao wanaenda kucheza hajawahi kupata atmosphere ya Benjamin Mkapa. Watu wako 60 full house, umeelewa? Na ndio mara ya kwanza kwa dabi hiyo, kwao inakuwa ni changamoto kubwa zaidi. Lakini kwa kipekee ni lazima na hii tusaidieni sisi jamii na tusaidieni watu. Kwenye dabi kuna vitu viwili. Cha kwanza tunaangalia tabia za dabi. Alafu jambo la pili tunaangalia current performance. Tabia za dabi tangu kuumbwa kwa dabi tarehe 8 Agosti mwezi wa 8 Simba hakuwahi kupata matokeo mbele ya Yanga Sports Club. Tangu kuumbwa kwa dabi kwa mwezi wa 8, maana yake ukienda kwenye tabia za dabi, maana yake tafsiri yake ni Yanga anashinda katika hizo tarehe 8 mwezi wa 8.
Wanasema historia ni mambo ya kizamani.
Ndio na narudi sasa hapo kuna historia hapo nazungumza tabia za dabi. Lakini sasa ukizungumza current performance wote wanafahamu na dunia inajua ubora wa Yanga Sports Club. Ndio timu ya kwanza, narudia tena, ndio timu ya kwanza katika msimu huu kuchukua kikombe kuliko timu nyingine yoyote. Yanga na kikombe cha Toyota Cup. Si ndio? Tumechukua.
Wanasema lile bonanza tu.
No, huwezi kusema bonanza kati kikombe watu wameondoka katika milioni 280. Kuna mabonanza ambao mtu anaondoka, sikiliza, kuna mashindano anaondoka mtu achukua milioni 10. Uongo kweli? Yeah.
Lakini anasema lile na lile uliocheza wewe si sawa tu. Wewe ulipanda ndege, wewe ulipanda boti.
Kwanza lazima tuweke sawa. Ile ni shindano kubwa na shindano jipya la Toyota Cup tumechukua, na katika rekodi Yanga ndio timu ya kwanza katika msimu huu akiwa na kikombe. Hilo jambo la kwanza ambalo tunazungumza. Lakini jambo la pili, tulikuwa tunazungumza kuhusu current performance. Yanga imeonekana, lakini Simba wanasema invisible, hawajui hata wenyewe kwa sababu wanaenda na mashaka, hawajui timu yao jinsi inavyocheza. Na jambo la pili, mashaka makubwa zaidi wataenda kwenye dabi kwa sababu wamefungwa bao 7 na Yanga Sports Club. Lakini ulizungumza kuhusu ngao ya jamii. Msimu uliopita Yanga kufungwa ngao ya jamii. Yanga alizulumiwa ngao ya jamii. Yanga alifunga magoli mawili ambayo kwa ni clear magoli, refari aliyakataa. Ndio maana leo Azam pamoja na TFF na bodi ya ligi wameleta video assist referee kusaidia hayo matukio ambayo mwaka jana Yanga alizulumiwa ngao ya jamii. Kwa maana hata mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanajua kwa msimu uliopita hatukuweza kuchukua ngao ya jamii, lakini tuliwadhulumu hao watu. Ndio maana tukaambia hizo changamoto, wamekuja bodi ya ligi, wamekuja TFF, wamekuja na Azam, wameturahisishia. Lakini jenga picha, wao wanasema wana kikosi gani bora kuliko Yanga Afrika. Tumezungumza, tuna mijitu imeshindikana. Clatous Chama mfungaji namba 5 barani Afrika goli.
Anasema ni mzee.
Anasema
Ameshachoka, washamtumia sana.
sasa hilo ndo swali ambalo mwandishi naye anataka tusaidiane. Na mimi nishasema mtoto ambaye anasema kati ya Simba na Yanga nani wazee, mimi nishata reference. Simba ndo wamesajili vijeba na wazee. Unanielewa? Yeyote ambaye anasema Simba amesajili kijana ni lazima haje na reference. Nizungumza Ayubu ana miaka 29 ndio golikipa wao. Yanga na golikipa wao Digidi ana miaka 29. Nikasema namba 2 Kapombe kazaliwa 1992 ana miaka 32. Mimi namba 2 yangu amezaliwa ni Okwasi ana miaka 26. Namba 3 yangu mimi Nixon Kibabage ana miaka 22. Namba 3 yake ni Zimbo Shabalala kazaliwa 1996 ana miaka 28. Namba 4 yangu mimi Dickson Job kazaliwa mwaka 2000 ana miaka 24. Namba 4 yake ni Fondi Shemaloni ana miaka 26. Unanielewa sijui? Mimi namba 5 yangu nazungumza Baka na miaka 23. Namba 5 yake anamcheza nani anaitwa Amo sijui nani Mo, si ndio? Ana miaka 26. Shamo ana miaka 26. Namba 6 yao ni Mzamiru Yassin. Ndio namba 6 ya Simba.
Kiungo punda.
Kiungo Punda na miaka 33. Namba 6 yangu mimi Aidi Aucho na miaka 30. Namba 7 yangu mimi ni Clement Mzize Didier Drogba ana miaka 19 anaenda miaka 20. Yeye namba 7 yake Joshua Mutale ana miaka 24. Namba 8 yangu mimi nazungumza Mudasiri Haya ana miaka 28. Namba 8 yake anazungumza Ngoma ana miaka 32. Si unanielewa?
Kuna Debora Fernandes.
Haujajibu swali hapa. No, hapo tunazungumza kikosi chao. Kikosi chao ambacho kinachoanza.
Nakuelewa mwana.
Hii tujue kikosi chao na chetu kipo wazee. Tukasema sisi namba 11 anacheza Max Nzengeli. Ana miaka 24. Kijana mdogo tu sio? Tafuta yule namba 11 wao afu tulinganisha. Ukichukua reference Kwa ujumla wote unakuta Simba wana wazee, sisi tuna vijana. Hii inaonekana kama sisi na vijana ndio tumekwambia ndio timu ya kwanza kuchukua kikombe. Kafungwa Hasburg, si ndio? Hasburg apata goli 2-1, lakini pia ambao amepigiwa hajawahi kupata. Kafungwa Galaxy, kafungwa Kaizer Chiefs. Kuna ubora wake Kaizer Chiefs, anakufa chuma 4 nyumbani kwake. Unaelewa sijui? Sasa hiyo uniambie kama Kaizer Chiefs kapigwa bao 4, Simba kapigwa bao 7, ni nani mchezaji ambaye ameletwa ndani ya Simba ambaye ni mkubwa kuliko ameondoka? Nimezungumza, umesema Clatous Chama. Msimu uliopita Chama amechangia goli 13 ligi kuu Tanzania bara. Au jue wewe ndio mchezaji pekee ambaye alichangia mchango mkubwa kuliko wachezaji wote. Kibu Denis msimu uliopita akachangia goli 1 ligi kuu Tanzania bara mechi 18. Unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani yule ambaye amesaidia Simba ameondoka. Hoja yako niambie, replacement yake ni Joshua Mutale. Si unanielewa? Joshua Mutale kacheza mechi 15. Si ndio? Kacheza mechi 15, kafunga goli 4 tu msimu huu. Hawezi kuniambia mtu ambaye amechangia goli 13 na goli 4 ukasema huyo ni bora. Hakuna mchezaji ambaye waliondoka ni bora kuliko hao. Nakupa mfano mzuri unaelewa. Ametoka Inonga Baka, ni kitasa katika timu ya taifa ya Kongo, ni kitasa katika timu ya Simba, si ndio? Anaondoka mchezaji bora wa Kongo, anaondoka mchezaji bora katika ligi bora, anaenda wapi? Anaenda FC Rabat, si ndio? Niulize, yani Inonga kwa iti yake ubora wake ambaye ameondoka na yule wanafanana?
Hapana.
Unaelewa hoja yangu hiyo?
Ngoja tuwaone.
Sio tuwaone, hawawezi kuonesha kwa sababu mimi naamini hiyo sasa ni kama mwali tu au kama kigoli. Kigoli hawezi kuonesha kwa sababu wangeoneshwa mashabiki wao, wanachama wao wasingeenda katika kilele chao cha siku ya tarehe ngapi? Tarehe 3. Wameficha kwa makusudi ya msingi. Lakini ukizungumza uhalisia, ubora, quality, Simba ana quality hiyo. Simba tunasema ni invisible timu ambayo inaonekana timu ya binadamu. Ngoja nikwambie. Tumalizie kwa kifupi. Binadamu anajifunza kwa kuona. Binadamu anajifunza kwa kuona. Binadamu anaamini kwa kuona. Bila kuona binadamu haamini. Wewe timu ya Simba umeona?
Hapana.
Hauwezi kuiamini.
Asante.